Ni wakati wa uzinduzi wa kamati katika kikao chake cha awali hapa Zanzibar, ambapo kimefanyika kwa njia ya Zoom ili kutoa fursa ya kuwashirikisha wanakamati wengine wataalamu walioko nje ya nchi, hasa kutoka taasisi zinazosimamia miji ya urithi wa dunia. Waziri wa Habari na Mambo ya Kale Lela Mohamed Musa, ambaye ndiye aliyopata fursa ya kuzindua kamati hii, anasema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina imani kubwa juu ya wajumbe wote waliochaguliwa kusimamia vyema ujenzi huo.
Watu ambao wana conservation na ni watu ambao wanajua historia na wamefanya tafiti mbalimbali za Mji Mkongwe. Kwa hiyo watakuwepo hapa kwa ajili ya kuishauri serikali ili ujenzi wetu ule usije ukapoteza uhalisia wa majengo ambayo ni grade 1 ambayo yapo mjini.
Profesa Abdul Sharifu ni mtaalamu wa historia hapa Zanzibar na ni miongoni mwa wajumbe wa kamati hii. Anasema kurejesha jengo hilo kama lilivyokuwa awali inawezekana kabisa, ila hapa anashauri serikali na wadau wengine kuachana kabisa na kuwapa wawekezaji kuendelea kujenga mahoteli ndani ya Mji Mkongwe.
Pengine tunayo hospitali, ni hoteli ya kutosha sasa mjini, tusizidishe pale, kwa sababu tunabadilisha ile aina ya utamaduni ya ule mji.
Mwalimu Ali Mwalimu ni mwenyekiti wa kamati hii ya kitaalamu. Hapa anasema kazi kubwa iliyoko mbele yao ni kuhakikisha wanaangalia viashiria vyote vya athari ili ujenzi huo utakapoanza kujengwa ukamilike kama ilivyopangwa bila kutokea changamoto mbalimbali zitakazobadilisha mwelekeo wa jengo hilo.
Kazi za kamati ni kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yalichangia yanadhibitiwa au yanarekebishwa na yanayofanana na hayo hayajitokezi tena kabla ya kuanza na ukarabati wenyewe. Tukisema tuanze tu na ukarabati, pengine zile athari bado zingalipo, itakuwa tunakuwa unakanda mfupa, unatia piopio mfupa, lakini juu kuna kidonda.
Kamati hiyo imewashirikisha wataalamu mbalimbali wa kihistoria, wataalamu wa majenzi ya miji ya urithi na mainjinia mbalimbali, sambamba na wataalamu kutoka nje ya nchi, hasa ICOMOS na UNESCO, ambao wao ndio wataalamu zaidi usimamizi na ujenzi wa miji ya urithi ya dunia. Hawa wanatarajiwa kutoa ushauri sahihi ili ndani ya miaka 2 jengo la Beit El Ajab liwe tayari limekamilika kwa mujibu wa mkataba wa ujenzi.